Yoyote pale Azam Complex, blue na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo, tujae wote pale. Wanaingia watu 6,000 pale, sio 6,000, sio 7,000, sio 9,000. Tunaujaza ule, tunaweza tukaamua, mimi nitaongea na engineer. Tutaamua tuangalie ndani, tuangalie na nje. Sababu hiyo ni mechi muhimu kweli kweli ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi wana Yanga, tiketi siku zimeshaanza kuuzwa, kila mtu akimbilie kwenye tiketi. Jumamosi njoo Azam Complex, sisi mashabiki tuuteke uwanja, afu tumwachie Pacome ateke mechi.
Ali, bila shaka umepata ripoti ya daktari.
Alafu Pacome wanasema eti anakeshaga nje, alali.
Ehe. Anafanya nini sasa?
Wanasema alali. Sasa kama Pacome huyu anakesha nje, alali, sisi Yanga tumemruhusu akeshe wiki nzima.
Anje.
Yaani anakesha anarudi uwanjani. Kuna dadeki. Hatari.
Asilale.
Ali, kuna taarifa kwamba kesho huenda mkapiga supu hapa Zanzibar.
Asilale kabisa Pacome, akeshe tu.
Ni za kweli?
Na kama ipo supu ya nini?
Ni kweli tulikuwa na wazo hilo la kunywa supu hapa.
Mkiwa kileleni.
No, supu hii ilikuwa ni supu ya kufunga masimango. Nilisema kitaifa tutafunga masimango Zanzibar, kwa tuliandaa supu hapa. Bado sijapata uthibitisho kwa sababu unajua tuna mechi nyingine ngumu sana Jumamosi. Kwa hiyo kesho timu inatakiwa iondoke mapema, nafikiri ni saa 3 asubuhi kama sijakosea vizuri hivi. Timu itatoka hapa, tutarudi Dar es Salaam, watapumzika wachezaji, tutafanya recovery. Ijumaa tutafanya mazoezi yetu ya mwisho. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi inshallah. Yaani hii timu sasa hivi ilipofikia, hii timu wana Yanga tunaiombea tu dua. Kwenye kila mechi itakwenda, hata kama hivi hivyo wasipumziki, si twende tukaombe dua, ngoma itapigwa, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Ripoti ya daktari inasemaje kuhusiana na hujapata bado eh?
Sijaipata ndugu yangu, sijaipata kabisa.
Kibabage na Boka.
Hata wasipokuwepo hao. Atacheza Nkane upande wa kushoto.
Ali, unazungumziaje ile tukio la makocha kutofautiana pale Kenya?
Nafikiri ni unajua hawa Singida nyie hamjaweza kugundua vizuri waandishi wa habari. Ndio timu pekee Tanzania ambayo Yanga tuliipa nafasi itazame mazoezi yetu, wajifunze namna gani ya kuizuia Yanga. Bahati mbaya wameshindwa. Jana wote mlikuja uwanjani hapa Amaan, tunafanya mazoezi tukawakaribisha. Maana walivamia wakafikiri tutapigana nao watupanikishe. Tukawaambia Singida watoto wadogo sana, kaeni pale kwenye mawe pale, muangalie tunafanya. Wakakaa wakaangalia mazoezi, ndio leo kimwakuta hiki. Kwa hiyo hawa Singida nafikiri ni moto tu ambao walikuja nao pressure fulani hivi, na kwenye football ni vitu vya kawaida hivyo. Makocha morali kupanda. Sasa hii hasira yao waielekeze kwa Makolo. Kama kweli Singida wana hasira waielekeze pia. Alafu sasa Makolo kwenye jambo hili makini sana. Leo mmeiona Singida hapa na Yanga hapa. Wametaka kurusha ngumi, wamepania hapa. Sio akaenda kupaniwa watu huko mkasema katumwa. Huyu Singida msimu ituma mwenyewe huyu. Huyu hana mshenga huyu. Tafadhali waandishi mliweke sawa. Singida msimu hana mshenga. Anajipeleka mwenyewe kwenye jambo lake. Sisi katupania hapa. Na ngumi zimerushwa hapa. Akija kumpania Kolo msianze tumemtuma, hatujamtuma mtu sisi. Singida hana mshenga huyu. Tafadhali.
Anaenda mwenyewe.
Ana mwenyewe huyu. Haya, timu hizo. Hizo Singida huyu. Tuombe uhai.
Kumbe Singida wa moto sana, kubali kazi.
Singida timu nzuri. Timu mpaka tumetumia faili la Champions League, nafikiri mchezo.
Ah, yani mlishinda.
Tungebakia kwenye ligi ngoma ilikuwa moja bila bila hii. Ikabidi Gamondi achomoe kurasa mbili akampa Pacome. Hii tulihifadhi ya Al Hilal, tumia leo. Pacome ndo akaisoma akasema okay, haya naanzia wapi? Alivyoona hamna mtu akumpa pasi akampa beki wao, beki akamrudishia. Yule beki nani yule? Pacome kampa akarudisha. Halo. Hii ligi msimu hii ina vitu.
Ali, unafikiri ni kwa nini timu nyingi zinashindwa kuifunga Young Africans msimu huu?
Sasa hilo swali ndugu zangu waandishi, naomba niwaalike Avic Town. Maana najua na nyie mna hamu ya kujua makipa wa Yanga wanafungwaje. Niwaalike mazoezini, muone kina Pacome wakiwafunga kina Diarra ili muweze cha kusema. Taandaa siku maalum kwenye hii media day inayokuja hii mwezi huu. Nitawaalika kwenye mazoezi ya Yanga, angalau na nyie muwe wa Tanzania ambao mtabeba ujumbe kwa makipa wa Yanga, kumbe wanafungika. Msije mkafikiri tunapanga majini pale. Wanafungika mazoezini, ila sasa mpaka uje Avic. Ukija kwenye mechi milango imefungwa. Kwa hiyo tutawaalika mje wote Avic Town mshuhudie namna gani Diarra huwa anafungwa, na anafungwa na Pacome, fungwa na Azizi peke yake. Sasa kama wewe tena hivi aliyesema Pacome anaondoka nani?
Tumeona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Wamemvalisha mpaka na jezi.
Yani mpaka jezi eti. Hawa watu wana uchu. Alafu hii nchi bwana ndio kwanza eti mechi msimu umeanza. Yaani msimu ndio umeanza, story ya usajili ya mchezaji kuondoka na yenyewe imeanza. Yaani msimu ndio umeanza na story ya kuondoka imeanza.
Wanasema amegoma
So wanasema lisemwalo lipo.
Tutapata sana tabu msimu huu. Tutapata sana tabu nakwambia. Pacome msimu huu hapa Tanzania atajiandikisha kwenye mkataba wa Yanga, atajiandikisha na kupiga kura. Na kura atapiga msimamo kwa makini.
Anapigaje kura?
Atajiandikisha kwenye kila kitu. Aende wapi?
Wewe unaweza kuondoka Yanga kwa mfano, unaweza kuondoka Yanga. Yaani ukatoka Yanga ukaenda kucheza na Prosper.
Alafu Kibu unamuelewa sana Kibu.
Tuongee fact. Yaani utoke Yanga uende ukacheza na Prosper. Au ukatoke Yanga, ukatoke Yanga ukacheza na Kitale.
Mchezaji wako pendwa.
Yaani wewe striker eti winga Kitale. Yaani wewe pasi na Kitale. Si kichekesho, si comedy mtamtazama.
Unawakubali sana.
Tafadhali upeni heshima mchezo wa mpira miguu ndugu zangu wachambuzi na waandishi. Pacome kwa kiwango chake hawezi kukaa, sio tu kucheza, kukaa hata chumba kimoja kujadili mpira na Kitale. Kitale unajua ameshafika maji ya jioni. Acha Mungu nawaambia, Kitale maji ya jioni.
Kuna Kitale tena.
Kitale maji ya jioni. Kitale kinachomponza ni umri.
Miaka 22.
Subutu. Nyie mnashindwa kusema ukweli. Kitale sisi tunamjua toka mwaka 74 anazima. 74, 74 anacheza. 74 anacheza Kitale.
74. Na wewe ulikuwepo.
Leo hii eti Kitale ana miaka 22.
Kumbe mkongo mwenzio.
Mimi nimemuona.
Mkongo mwenzako na wewe.
Vitabu vipo historia, fuatilieni. Jamani, nendeni Google Zambia, zambia.com, kaangalieni Google Kitale 74, andika tu Kitale 74 kama hata kuja. Anacheza mpira 74. Yaani huyu
Sasa wewe mchezaji wa Kitale kumpata Pacome.
Nkane bado yupo kwenye moja ya nini? Ya karanga ambazo zinazalishwa shambani, baba yake aje ale apate nguvu ndo amzae. Kitale anacheza. Alafu leo Kitale akacheze mpira na Pacome Zouzoua. Hebu heshimuni mpira nyinyi.
Ali kwa kumalizia.
Uheshimuni mpira ndugu zanguni. Pacome hawezi kucheza. Yaani ndo anacheza na Kitale. Wapasiane vipi yani kwa mfano?
Jado anakuuliza swali.
Watu kabla hapa mjadala mkubwa ulikuwa ni kwamba msiwachukulie poa kwa sababu hawa mwanzoni walikuwa wanaitwa Ihefu. Watu wakilinganisha zile rekodi mbili ambazo walikuwa nyumbani wakawafunga. Ilo walikuwa nyumbani hapa na mmewafunga kwa nyumbani kwao. Tunaweza tukasema kwamba hivi sasa Yanga hata umpeleke uwanja gani ana uwezo wa kupata matokeo.
Mimi nafikiri kwanza Singida niwapongeze sana kwa maamuzi yao ya kuja Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar huku ndio nyumbani kwetu. Tulikuwa tumepamisi. Tangu mtu kala sita hapa tulikuwa hatujarudi hapa. Wametuleta hapa, pichi nzuri, tumeenjoy game. Na niwaombe sasa hii iwe mechi yao ya mwisho kucheza hapa. Wanaofuatia wapeleke Liti.
Na Coast wanacheza hapa.
Hiyo ya mwisho pia basi. Maana hapo itakuwa ni swala la nauli tu hapa. Wakimaliza Coast, Zanzibar mfunge uwanja wenu. Wengine waende Liti. Inawauma.
Ya Singida Black Stars ambaye alikuwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi.
Watoto wa mjini wanasema walikuwa wanachelewesha tu kesi na hukumu. Sisi ni Young Africans, hapa ni nyumbani, no, nyumbani Zanzibar ni nyumbani kwao Vice. Zanzibar ni njema, kila anayekuja hapa Zanzibar na Young Africans tutamhudumia ipasavyo.
Hatimaye mmekaa nyie kileleni pale juu, nafasi ya kwanza kabisa kwenye ligi. Pengine tutegemee mwendelezo huu kuona ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwa misimu kadhaa tumekuwa tukishashika ile nafasi, huwa hatuna kawaida ya kuondoka tena. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa msimu huu. Tumejipanga vizuri, ndio maana tuna michezo yote tuliyocheza msimu huu hatujaruhusu goli hata moja. Ni katika kuyafikia malengo yetu, na leo Zanzibar tumeanza rasmi ile safari ya kwenda kukamilisha ubingwa wetu wa nne msimu huu.
Dennis Nkane amepata nafasi ya kucheza leo, pengine unakizungumziaje kiwango chake, Vice President?
Nkane ni a very special talent. Hata wakati tunamsajili tulisema huyu ni kipaji maalum, kinahitaji kuchungwa, kinahitaji kulindwa, lakini kinahitaji kukuzwa na kutunzwa kwa busara kubwa sana. Mwalimu Gamondi ameliona hilo, akaamua kumtunza na kumfunza vizuri na Dennis Nkane, na hatimaye leo amepangwa katika sehemu ambayo sio kawaida yake kucheza, lakini ameitendea haki kwa 100%, na kama sio tu jitihada kubwa ambazo Zouzoua amezifanya na kutupatia goli, basi kwangu mimi Dennis alikuwa anastahili tuzo leo ya mchezaji bora.
Sawa, tumewashuhudia nyota Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki Chama. Combination ya wachezaji hawa watatu imeanza kuwalipa Young Africans kwa kiasi gani?
Yanga ni zaidi ya wachezaji watatu. Pacome, Azizi, Chama ni sehemu tu ya wachezaji wetu, na kila ambaye anapewa acheze na mwenzake anajua anatakiwa afanye nini kwa mwenzake na matokeo yapatikane. Kwa hiyo timu nzima kwa ujumla ina perform kama timu, hakuna individual efforts peke yake, individual efforts kwa ajili ya kuisaidia timu, na tumeona zimekuwa zikizaa matunda.
Sawa, shukrani sana Vice.
Asanteni sana, kila la heri.